Siku moja mnamo Septemba mwaka 2020, Akon akiwa amevalia suti ya bluu alitembea kwa ujasiri kwenye ardhi ya udongo mwekundu huko eneo la pwani ya Pointe Sarene, takriban kilomita 80 kusini mwa Dakar, mji mkuu wa Senegal, na kufanya uzinduzi wa kujenga kitu kilichoitwa Akon City, mji wa kipekee ambao kwa sifa zake watu waliubatiza jina Wakanda, kwani watu waliufananisha na ule mji unaoonekana katika filamu ya Black Panther. Mji mzuri wenye majengo ya kipekee ulitakiwa kujengwa mahali hapo katika eneo lenye ukubwa wa ekari 6,000. Mji huu wa kisasa ulibuniwa kuwa na barabara, chuo kikuu, maduka, makazi, hoteli, kituo cha polisi, shule, kituo cha taka, mtambo wa umeme wa jua na kila teknolojia ya kisasa. Huu haukuwa mji wa kawaida, kwani ndani ya mji huu watu watauza na kununua kutumia sarafu maalum ambayo si dola wala faranga, bali ni sarafu ya kidijitali ya aina cryptocurrency ambayo itakuwa inajulikana kwa jina la Akoin. Jiji hili lilipaswa kukamilika mwishoni mwa mwaka 2023, lakini mpaka ninakuandalia video hii inadaiwa kuwa eneo hilo limekuwa malisho ya mbuzi. Nini kinakwamisha mji huu kukamilika? Akon mwenyewe anasemaje? Je, sarafu yake imekamilika au bado? Katika makala hii ninaenda kukupa majibu ya maswali yote ambayo wengi tunajiuliza. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Aliaune Damala Badara Akon Thiam almaarufu kama Akon ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo na mjasiriamali mwenye asili ya Senegal na Marekani. Akon alizaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 1973 huko St. Louis, Missouri nchini Marekani, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiripoti kuwa alizaliwa mwaka 1981. Baada ya kuzaliwa, wazazi wake walimleta Afrika na aliishi huko mjini Dakar, Senegal, na taarifa zinadai kuwa alirudi Marekani akiwa na umri wa miaka 15, japo wengine wanaeleza kuwa alianza kubadilisha makazi akiwa na umri wa miaka 7 na hatimaye akahamia rasmi Marekani alipofikisha umri wa miaka 15. Baba yake Bwana Thiam aliyekuwa mwanamuziki maarufu wa jazz na mama yake Kiene Thiam aliyekuwa mtaalamu wa kucheza muziki wa dansi walimfanya Akon aupende muziki akiwa na umri mdogo kabisa. Akon ilianza kujulikana kimataifa baada ya kutoa wimbo wake wa Locked Up kutoka kwenye albamu yake ya kwanza iliyoitwa Trouble iliyotoka mwaka 2004. Albamu yake ya pili iliyoitwa Convicted iliyotoka mwaka 2006 ilimletea mafanikio makubwa sana, ikiwa na nyimbo zilizoshika nafasi za juu kwenye chati za muziki, nyimbo kama vile Smack That akimshirikisha Eminem na I Wanna Love You akimshirikisha Snoop Dogg. Mbali na muziki, Akon amejihusisha na miradi mbalimbali ya kijamii na kibiashara ikiwemo vinywaji pamoja na nguo. Licha ya umaarufu wake mkubwa huko nchini Marekani, mwanaume huyu amekuwa akifanya ziara zake sehemu tofauti tofauti Afrika hadi kufikia kuja na wazo la ujenzi wa Akon City, mji uliopangwa kujengwa nchini Senegal na mji wa kwanza kabisa Afrika kuwa na teknolojia za kisasa ikiwa ni pamoja na matumizi ya sarafu ya kidijitali ya Akoin. Kutokamilika kwa mradi huu hadi sasa kuna wafanya watu wengi kutaka kujua ni nini hasa kinachoendelea. Ikumbukwe kuwa mji huo hadi kukamilika kwake ulitarajiwa kutumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 6, kiasi ambacho wakosoaji wanadai kuwa Akon hana na hawezi kukipata, kwani utajiri wake unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 60 mpaka 80. Licha ya ukosoaji kutoka sehemu mbalimbali, Akon mwenyewe amethibitisha kuwa wadau mbalimbali watafadhili mradi huo na wale wanaoona kama ndoto hawatoamini pale watakaposhuhudia mji huo kwa macho yao. Katika mahojiano yake hivi karibuni na BBC, Akon alisema kuwa kazi ya uchimbaji katika eneo hilo itaanza kabla ya mwisho wa mwaka huu na muda wowote mradi huo utaanza kazi. Ikumbukwe kuwa Akon alisema kwamba masuala yote ya kifedha katika jiji hilo yatategemea sarafu yake ya Akoin, lakini sarafu hiyo imekuwa ikikumbwa na ucheleweshaji na changamoto zingine, kwani baada ya kuanza kwa programu inayojulikana kama TOA, yani Token of Appreciation, ili kuweza kuwapa watu fursa ya kuwa na sarafu hiyo mara tu itakapozinduliwa, kumekuwa na mambo mengi yanayoonyesha kufeli ama kufa kabisa kwa mradi wa sarafu hiyo. Utaratibu ulikuwa ni kwamba mtu yoyote atakayetaka kuwa na sarafu mpya Akoin pale itakapoanza, basi alitakiwa kuchangia kiasi fulani cha pesa kupitia programu hii ya TOA, yani Token of Appreciation, ambapo kiasi hicho kingebadilishwa na kuwa sarafu ya Akoin. Mfano, Wachangiaji waliambiwa kwamba kila dola ya Kimarekani watakayoweka wangepokea hadi TOA 4 ambazo baadaye zingebadilishwa na kuwa sarafu ya Akoin. Baada ya watu kuanza kuchangia mnamo mwaka 2022, wachangiaji wamekuja na kulalamika kuwa mamlaka zilizokuwa zikisimamia zoezi hilo zinawaeleza kuwa watatakiwa wachague aidha kurudishiwa pesa zao ama wapewe Akoin Mastercard ambayo itakuwa na kiasi sawa na kile ambacho walichangia. Hii ilizua maneno na ukosoaji mkali sana, na Akon mwenyewe akathibitisha kuwepo kwa changamoto kadhaa katika sarafu yake na akaeleza kuwa atawarudishia pesa watu wote waliokuwa wamechangia hata kama ni kutoa mfukoni mwake. Mwaka 2003 kulikuwa na taarifa kwamba Akon amefungwa miaka 3 jela, na taarifa hiyo ilikuja kuwekwa sawa na jarida la Smoking Gun. Lakini Akon mwenyewe alidai kuwa jarida hilo lilichapisha makala ile kwa lengo la kulichafua jina lake. Akon alidai kuwa yeye hajawahi kukaa jela kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo, lakini amewahi kukaa kwa vipindi vifupi vifupi ambavyo vimefikia miaka 3. Baada ya kutoka jela, alikutana na mtu mmoja aitwaye Stephen ambaye ndiye aliyegundua kipaji chake na watu hao wakawa marafiki. Kwa upendo aliokuwa nao Stephen, aliamua kumfundisha Akon masuala ya muziki, wakati huo akiwa Atlanta, Georgia nchini Marekani. Kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi, Akon alishindwa kusaini katika lebo ya rafiki yake Stephen, hivyo akabaki tu mtaani. Alianza kuandika na kurekodi nyimbo katika studio nyumbani. Kumbuka nimekueleza kuwa wazazi wake walikuwa ni watu wa muziki. Tepu zake zilifika kwenye kampuni ya SRC ya Universal ambayo ilitoa albamu yake ya kwanza ya Trouble mnamo Juni mwaka 2004. Akon ni mmoja wa wanamuziki waliofanikiwa zaidi katika karne ya 21. Anamiliki record label yake yenye jina la Konvict Muzik na Con Life Distribution iliyozinduliwa mwaka 2007. Anakadiriwa kuingiza kibindoni dola za Kimarekani milioni 30 kila mwaka, na hii ni kulingana na jarida la Forbes. Mwaka 2014 alifanya kampeni yake ya Akon Lighting Africa ambayo ilizindua shughuli za umeme wa jua katika nchi 15 za Afrika. Akon ana mipango ya kurekodi filamu nzima yenye jina la Illegal Alien. Filamu hii imejikita katika baadhi ya matukio ya maisha yake na alitangaza kuwa mwigizaji Mekhi Phifer ataigiza kama Akon. Moja ya tukio baya kuhusu Akon ambalo limewahi kushika vichwa vya habari ni baada ya mamia wananchi huko Sri Lanka kujitokeza na kuandamana hadi kwenye jengo la kampuni moja ambayo ilikuwa inaandaa onyesho la mwanamuziki huyo mapema mwezi wa 4 mwaka 2008. Watu hao walikuwa wakipinga Akon asikaribie wala kuthubutu kukanyaga mipaka ya nchi hiyo, kwani watamfanya kitu kibaya. Akon alipoulizwa, yeye alidai kuwa hajui sababu, lakini baadaye ilikuja kugundulika kuwa mnamo tarehe 27 Aprili mwaka 2008 alirekodi kipande cha video ambacho kipo kwenye wimbo wake wa Sexy B, huku mrembo mmoja akicheza mbele ya sanamu inayoheshimiwa sana na Wabudha wa nchi hiyo. Hivyo Akon akapigwa marufuku nchini humo kwa kile kinachodaiwa kuwa aliingilia imani ya dini ya Budha. Akon alikiri na kusema kuwa alifanya hayo bila ya kujua. Akon ni mmoja kati ya wanamuziki wanaotoa sana misaada, kwani ana shirika lake la kutoa misaada kwa watoto wasiojiweza barani Afrika liitwalo Confidence Foundation. Pia anamiliki mgodi wa almasi nchini Afrika ya Kusini. Mwanamuziki huyu aliwahi kushiriki katika mikutano ya viongozi kadhaa ili kujadili utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme mjini Kigali, Rwanda. Mikutano hiyo ilifuatia baada ya Akon kuanzisha mradi wake wa Akon Lighting Africa. Mradi huo wa Akon unaripotiwa kuwa utasaidia watu wengi barani Afrika kuweza kuwa na umeme, tofauti na sasa ambapo changamoto za umeme zimeendelea kuwa kubwa katika maeneo mengi Afrika. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.